أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. أخواتي العزيزات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tuendelea na tafsiri Surat Al Imran, tumefika pati ya 10 na tumefika kwenye aya ya 42. Tumezungumzia kabla dhalik alipokuwa almawdhu huwa nini, aya zilikuwa zazungumzia kuzaliwa Saida Maryam na vipi alikuwa mamake atakamtoa kiume thumma akampata Saida Maryam, na vipi Saidina Zakaria akamkafil Saida Maryam, na vipi Saidina Zakaria alikuwa kila akaingia almihrab, اللي huwa almihrab pahali anapoabudu nani Saida Maryam, kila akaingia aona kuna riziki. Saida Maryam akamjibu inno hiyo kutoka kwa Mwenyezi Mungu, inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Hapo Saidina Zakaria akajua inno taban yeye nabii na ajua yote, lakini subhanallah, kama tulivyozungumzia kabla dhalik katika audio iliyopita, inno sometimes mtu aweza kuwa ajua kile kitu, lakini subhanallah kama ataka kukumbushwa, yani kukumbushana si vibaya. Fa subhanallah, Saidina Zakaria alikama alishtuka kuona zile riziki, akaona hizi riziki anazipata Saida Maryam azipata time si kwenye mausimu yake, na azipata mpaka hapa, hanani anamletea illa Allah subhanahu wa ta'ala. Hunalika daa Zakaria rabba, hapo ndo akaomba Saidina Zakaria ili huwa kupata mtoto dhuria tayyiba, na Allah subhanahu wa ta'ala akamstajibilia dua yake. Ye kaomba na Allah akamstajibilia, na yeye ajua kama Allah subhanahu wa ta'ala idha arada shay'an kun fayakun, yote. Lakini ilikuja sual, qala rabbi anna yakunu li ghulamu wa qad balaghani al-kibar wa imraati aqir. Aya hii inno mastajabio kwa nafsi yake, inno yeye ni mtu mzima mzee na mkewe hazai, yani hana uzazi, vipi atazaa? Qala kadhalika Allahu yaf'alu ma yasha. Subhanallah. Hapa kadhalika Allahu yaf'alu ma yasha, ambapo kama nilivyokuambia tutakuja kuhusu Saidina Maryam, kadhalika Allahu yakhluqu ma yasha. Hapa yakhluqu wa hadha ya hina yaf'alu. Yaf'alu inno kitendo ilikuwa baina ya Saidina Zakaria, inno yeye alikuwa na mke nzen, fa ile ni situation yake ni vingine, lakini muujiza wa Saidina Maryam ni kitu kingine. Muujiza wa Saidina Zakaria inno yeye alikuwa ni mtu mzima na mkewe si mzazi, yani ni kitu mustahil kuweza kuzaa. Na subhanallah, na imekuja kitu ilikuwa mustahil kabisa inna mtu kuzaa bila ya mume. Faikaja kisa ya Saida Maryam, na hapo ilikuwa ni majibio ambapo wanajibiwa hawa manasara kwa kubisha au kuzulia mambo na mambo. Ala kulli hal, Allah subhanahu wa ta'ala kasema kwenye nini hii safha ambapo nini inakusudia kwenye Surat Al Imran aya ya 42, wa idh qalat almalaikatu ya Maryamu inna Allaha astafaki wa tahharaki wastafaki ala nisa'il alamin. Kwenda kwanza tupate kufahamu, sisi twajua inna Qur'an kateremshwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na twajua inna kuteremshiwa nini Qur'an al-Karim inno itufikie na tuifahamu yote yanosemeka hapa. Hizi ayat zote nzen aambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kutufikishia nisie, kwa kuwa idhkur ya Muhammad, kilmat wadhkur ya Muhammad yani kama dhukuru au idhkur qissa ya Saidina Zakaria, qissa ya Saida Maryam, qissa Saidina Zakaria kadha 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 kadha, Saidina Maryam wa hakadha. Nzen taban tutakuja kufahamu zaidi na zaidi. Almuhim, aya yasema wa idh qalat almalaikatu ya Maryam inna Allaha astafaki wa tahharaki wastafaki ala nisai alalamin. Hapa Allah subhanahu wa ta'ala akasema istafaki na kuna wastafaki. Istifa ya kwanza ni kumchagua Saidina Maryam, kumtaharisha kuwa tahira nzen, na kumchagua kuwa yeye agauke ndio anahudumu Bait al-Maqdis. Wataharaki, yani kamtaharisha juu ya mambo ya kufur, na kamtaharisha kwa akhlaq zilikuwa akhlaq mbaya, ana akhlaq zake nzuri, na mtoto alikuwa abida, na ana mwenye kwa haya, alikuwa ana haya, na alikuwa maisha yake na mtu mkimya, Yani hana ile kusema sema, yeye daiman ala dhikrillah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah. Na aliposema Allah subhanahu wa ta'ala wastafaki ala nisa alalamin, kakufadhalisha. Yani hii aya istifa hizi mbili, istafaki ya kwanza ni kumchagua, na wastafaki ala nisa alalamin, yani fadl, kamfadhalisha kwa jamii nisa alalamin. Nisa alalamin ndo nini nisa alalamin? Yani nisa wa qabla na wa baada na wa sasa, hakuna atakokuja kama Saida Maryam kabisa, lianna istafa Allah subhanahu wa ta'ala, kamchagua na kamtaharisha na kamfadhalisha ala nisa alalamin. Thumma subhanallah akhawati, inno sisi sasa hivi tukazungumzia hii aya, Rabbil Alamin alipomchagua Saida Maryam taban kwa dua ya mamake, na Allah subhanahu wa ta'ala nini fataqabbalha biqabulin hasan. Inzin thumma Rabbil Alamin sio kamtaqabbal bas, kamtaqabbal na kamchagua na kamtaharisha wa ila akhiri, yani kamjalia inno hana akhlaq mbaya wala chochote. Inzin lakin birghmi تطهير, yani Allah subhanahu wa ta'ala kumchagua Saida Maryam kadha, hal Saida Maryam alipojua hayo yote kwa nafsi yake inno akaona mi khalas nimechaguliwa na mimi nime bora kuliko nisa alalamin na mimi kadha na mimi kadha, fa idhan yani kama anavyosema inno agauke manake ajione mathalan waliyadhu billah, au ajione kama mie nimechaguliwa mathalan au mimi kadha kadha. La, machagulio la chaguliwa yeye lianna alikuwa tahira zaidi, inno alikuwa yeye dhakira Allah subhanahu wa ta'ala, amdhkuru Allah subhanahu wa ta'ala daiman. Hapa tukakaja kwenye dhikr, tutakuja ma baada dhalik zaidi, lakini wacha turudi kidogo kwa Saidina Zakaria. Saidina Zakaria alipokuwa kapata mtoto, hal kapata mtoto bas kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, qala rabbi habli min laduka dhurriyatan tayyiba innaka samiu du'a, bas la, ilikuja amr, qala rabbi ij'al li aya, ya rabbi nijalie, unionyeshe aya, muujiza, nifanye nini? Akamwambia nini? Qala ayatuka alla tukallima an-nasa thalathata ayamin illa ramza wadhkur rabbaka kathira wasabbih bil'ashiyi walibkar. Yani dhikrullah ndo utapata yote ukhti, dhikrullah. Yani Saidina Zakaria alikuwa nabii, hajapata kitu hivi hivi akaweka mguu juu ya mguu, Rabbi kaniambia atanipa na yeye samia dua khalas. La, kuna jambo hapo mbele yako lifanye. Dhikrullah wasabbih bil'ashiyi walibkar. Tutakuja Saida Maryam. Nzen Saida Maryam tukaja kufikia mpaka kupata mtoto ambapo bila ya mume, na ili ilikuwa muujiza kubwa sana, na ilikuwa ina hikma yake kwa mambo chungu zima. Inno Rabbil Alamin kuonyesha uwezo wake, inno idha arada shay'an kun fayakun. Walakin alikuwa Saida Maryam afanya nini? Annaha tadhkuru Allah wa tusalli fi almihrab wa tasjudu lillah, alikuwa amsujudia Rabbil Alamin. Adhikru alkathir alikuwa nao Saida Maryam. Fa Rabbil Alamin akampa neema nyingi, moja katika neema hiyo muujiza aliyoipata. Fa idhan tarudi msingi wa gani? Msingi wa dhikr wa dua wa dhikr Allah. So lazima dua inna bas uiombe, la, uombe na usiache kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa biQur'an, ikiwa bila ilaha illa Allah, ikiwa biistighfar, ikiwa bila ilaha illa subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Igauke we mtu binadamu uko kwenye dhikri Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Lianno jambo lako, ombi lako utakomwomba Allah subhanahu wa ta'ala, nzen lile Allah subhanahu wa ta'ala aweza akakustajibilia na aweza asikustajibilie, yeye anavyopenda mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala, lipi liko kwenye kheri. Nzen lakini dhikr utakumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala itakufaa wewe mwenyewe, itakufaa fi hala Mwenyezi Mungu kakupa kile kitu. Subhanallah, ni neema, na kama hujakipata pia neema, lano khalas ushatibika kwa dhikri Allah subhanahu wa ta'ala. Sijui nikufahamisheni vipi, lakini subhanallah ya akhawati, Hapa mimi sizungumzii dhikr basi ile istighfar wala kadha wala tasbih wala kadha, mimi nakusudia dhikri ya kila aina, ya kila aina, ikiwa tasbih, ikiwa tahlil, ikiwa istighfar, ikiwa Qur'an al-Karim, ikiwa yani ay tasbih, ay dhikr lillah subhanahu wa ta'ala. Fa aya inayokuja ya kwanza ilikuwa waidh qalat almalaikatu. Almalaika hapa ni Jibril alayhi salam, mmoja kati yao ni Jibril alayhi salam, ambapo ndio alikuwa akafikishia amri za Mwenyezi Mungu juu ya waja wake alikuwa maanbiya alikuwa kachagua. Fakadhalik Sayyida Maryam alipokuja Jibril au kwa ufupi malaika wote katika mmoja katika ni Jibril, inno ya Maryamu inna Allah astafaki wa tahharaki wastafaki ala nisa alalamin thumma ya Maryam qunuti lirabbiki wasjudi warka'i ma'a arraki'in. Subhanallah, ya Maryamu qunuti. Na hapa tukarudi nyuma nzen, kama kaambiwa nini Saidina Zakaria? Qala ayatuka alla tukallima an-nasa thalathata ayamin illa ramza wadhkur rabbaka kathira wasabbih bil'ashi wal-ibkar. Hili la kwanza. Tukarudi kadhalik Sayyidina Zakaria, nzen, ilikuwa imemjia wapi bushra? Fanadathu almalaikatu, wapi? Wa huwa ain qaimu yusalli, ain fil mihrabi anna Allaha yubashiruka biyahya musaddiqan bikalimatin min Allahi wa sayyidan wa hasuran wa nabiyyan min as-salihin. Zote hizo. Na Sayyida Maryam kaamrishwa nini? Ya Maryam qunuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'a raki'in. Sayyida Maryam alikuwa aabudu peke yake, yuko peke yake. Ikaja amr inno amwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na amsujudie Allah subhanahu wa ta'ala, warka'i na nani ma'a raki'in, اللي huwa wanarukuu, اللي huwa majmuu ya watu, na yeye agokia rukuu na almusallin katika alma'bad اللي huwa katika Beit al-Maqdis, wanaosali na yeye agoki nyuma yao asali na wao, اللي huwa rukuu. Yani ibada alikuwa kayabudu, kaamrishwa na yeye azidishe ibada, arukuu na ma'a raki'in. Subhanallah. Tukazungumzia hii aya, sisi sasa hivi tukarudi inno bin Adam, usiseme mimi naabudu peke yangu. Chochote ulikuwa unacho sio na bakhili na mwenzio. Kama wewe mathalan, mithal nakusudia, subhanallah, kama umejua aya moja umeifahamu, izungumzie kwa watu, mwambie mwenzio, mfahamishe mwenzio, hakadha kama aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam, balligh anni walau biaya, walau biaya. Anzeni. Na Sayyida Maryam alikuwa aabudu peke yake fil mihrab kadha. Ikaja hii amr inda almalaika اللي huwa Jibril, inno amri imekuja kwa Allah subhanahu wa ta'ala, inno ya Maryamu ikhdali ta'ati Allah subhanahu wa ta'ala, muabudu Allah subhanahu wa ta'ala, na msujudie Allah subhanahu wa ta'ala, na mrukuu na rukuu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na nani na ma'a raki'in. Inno goke mulazima alikuwa kwanza abudu peke yake, faabudu na pamoja na kadha na kadha na kadha, اللي huwa na group ile kama subhanallah, alibada ni ibada mutakamila. Nzeni, yani asiwe ajifungia peke yake, au subhanallah kwa vile alikuwa aabudu, kad Allah subhanahu wa ta'ala kamjalia inno arukuu amami nnas اللي huwa wanaorkaa min rakiin wanamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa watu wazidi kushajja bil ibada. Subhanallah. Aya ya tatu nzeni yasema nini? Dhalika min anba'i lghaibi nuhihi ilaik wama kunta ladayhim idh yulquna aqlamahum ayyuhum yakfulu Maryam wama kunta ladayhim idh yakhtasimun. Haya hizi story yote hii aambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na sisi iliyotufikia. Inna dhalika min anba'i lghaibi ya Rasul Allah. Hii ghaib wewe hujamuona la Maryam wala hujamuona Zakaria wala hujaona hii anba habari, na kuletea hizi habari za nani? Za kabla hapo, wala ulikuwa huko pamoja na wao. Wama kunta ladaihim idh yulquna aqlamahum, wala ulikuwa huko pamoja na wao walipokuwa wametupa zile nini yaitwaje kalamu zao, Ambapo nani atakomkafil Maryam. Wama kunta ladayhim idh yakhtasimun, na kadhalika ulikuwa huko pamoja na wao walipokuwa wajadiliana au wagombana, nani atakuwa manake atakomkafil Saida Maryam. Subhanallah. Na taban imemwangukia اللي هو kafala اللي هو Saidina Zakaria, lianno ni alikuwa msalihina na yeye alikuwa katika sulala اللي هو alikuwa pamoja na huwa manake katika imamati yule Ali Imran, na alikuwa mume inavyosemekana, Allahu alam, na mume wa khalti yake, Allahu alam. Subhanallah. Faidhan wama dhalika min anba'i alghaib, yani anba habari nzen ghaibi ya Rasulullah, huna habari nayo, lakini tutakwambia inna upate kuwajulisha, wajue watu mu'jizat Allah subhanahu wa ta'ala, wajue habari za anbiya waliopita, wajue habari ya Zakaria na anbiya waliopita na Saida Maryam, inno ilikuwa kumetokea nini. Haya yote akhawati, lau so kitabu cha Mwenyezi Mungu hakuna mtu atakojua, la mimi wala nyie wala Sayyidina Muhammad alayhi salatu wassalam asingejua habari zilizopita. Limadha? Leo natazama dhalika min anba'i lghaibi nuhihi ilaik, tukuletea, tukupasha habari, tukwambia nze nuhihi ilaik. Subhanallah. Na biwasita nani alikuwa pia kadhalik Jibril alayhi salam. Nze wama kunta ladayhim, yani lau ulikuwa hadhir wala ulikuwa sio katika mashahidi walioshuhudia kile kitu. Idh yulquna aqlamahum ayyuhum yakfulu Maryam wama kunta ladayhim idh yakhtasimun. Yaendelea mazungumzo, anaambia Saidina Muhammad na kadhalik sisi. Idh qalat almalaikatu ya Maryam inna Allaha yubashshiruki bikalimatin minhu ismuhu almasihu Isa ibn Maryam wajihan fi dunya wal akhirati wa min almuqarrabin. Idhan dhalika min anba'i alghaibi nuhihi ilaik, nani? Saidina Muhammad. Inno walipokuwa la ulikuwa huko hadhir, huko pamoja na wao, wala ulikuwa huko shahidi, walipokuwa wametupa ili huwa wameangusha kalam zao, kwa kuwa nani atakumkafili Maryam. Wama kunta ladaihim idh yakhtasimun, wala ulikuwa huko pamoja na wao walipokuwa wajadiliana au wagombana, nani atakuwa mkafili Saida Maryam. Wama wa idh qalat almalaika, kadhalik ulikuwa pia huko hadhir, na kadhalik ya Rasulullah, ya kadhalik ya Muhammad. Hii mazungumzo inno vipi tufikie nasia kadhalik akhawati. Hapa yote hizi ayat mu'jizat, mu'jizat, tupate kujua mu'jizat Allah subhanahu wa ta'ala. Inno wakadhalik, inno ulikuwa hupo alipokuwa malaika, alipomwambia malaika, amwambia Saida Maryam, inna Allah yubashiruki bikalimatin minhu. Kalima gani? Inno ya Muhammad ulikuwa hupo wewe katika time hiyo wala hujui. Alipokuwa malaika Aljibril amwambia Maryam ambashir kuwa atakuwa na mtoto bikalimat kun fayakun, bikalimat kun fayakun. Inna Allaha yubashiruki bikalimatin minhu ismuhu nani? Almasihu Isa bin Maryam wajiha. Wajiha yani sahib jah, na sahib atakuwa yuko kwenye nini? Atakuwa ana makana. Huyo mtoto atakompata ya Maryam atakuwa bila baba kwa kalima kun fayakun. Na kadhalika atakuwa mtu ana jah, mtu alikuwa ana makan yake fi dunya, atakuwa atachaguliwa naye inda Allah subhanahu wa ta'ala, atakuwa nabii na atakuwa na risala, na katika na fi al-akhirah atakuwa nini? Atakuwa ana daraja kubwa kubwa, wa min almuqarrabin, atakuwa min almuqarrabin inda Allah subhanahu wa ta'ala. Hii bushra aambiwa nani? Sayyida Maryam. Sayyida Maryam. Tena naisoma aya. إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمة يا مريم إن الله يبشرك بكلمة منه اسمه المسيح عيسى Minhu ismuhu almasihu Isa ibn Maryam wajihan fi dunya wal akhirah, wajihan fi dunya wal akhirati wa min almuqarrabin. Idh qalat almalaikatu ya Maryam inna Allaha akubashir bikalimat minhu, bikalima inda Allah اللي huwa kun fayakun, kupata mtoto atakuwa jina lake Isa ibn Maryama, ana makan ali duniani, atakuwa katika malanbiya na toka na risalati alanbiya, na alakhira atakuwa iko daraja kubwa, na min almuqarrabin, atakuwa min almuqarrabin inda Allah subhanahu wa ta'ala. Hadha alkalam kalamu Allahi akhawati, wallah subhanahu wa ta'ala qadir juu yako na juu yangu na juu ya mtu yoyote, akateremsha muujiza wake bikalimati kun fayakun, akakughayir min hal ila hal. Kama una dhiki ukawa Mwenyezi Mungu akakupa furaha, kama huna kitu fulani Mwenyezi Mungu akakupa, wa hakadha. Bas yataka yaqin wa hubbu Allah wa taqwa Allah wa ibadat lillah subhanahu wa ta'ala. Tunavyoweza, hatujaambiwa tujifungie 24 saa majumbani kwetu wala vyumbani kwetu tuabudu 24 saa wa kadha, la abadan. Unavyoweza bin Adam msujudie Mwenyezi Mungu, unavyoweza bin Adam safisha moyo wako, unavyoweza bin Adam mdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Fa idhan hadha anba min man? Min inda Allah subhanahu wa ta'ala. Aambiwa nani? Aambiwa Rasul alayhi salatu wassalam. Hii zote habari zilakujia ya Muhammad juu yako wewe na upate kujua waja wako. Hizi zote habari tulikuwa la walikuwa hupo wala sisi tulikuwa tupo, lakini Mwenyezi Mungu kazileta tupate kufahamu inna Allah subhanahu wa ta'ala akataka amri yake kun fayakun. Tuendelee aya ya 46 yasema nini? Wayukallimu nnasa fil mahdi wa kahlan wa min as-salihin. Subhanallah, sio basi atakuwa nabii, wala sio basi atakuwa ana makana kubwa, wala sio basi fi dunia fi al-akhira atakuwa na daraja kubwa, wala basi sio atakuwa min almuqarrabin faqat inda Allah subhanahu wa ta'ala, la, wayukallimu nnasa fi lmahdi wa kahlan wa min as-salihin, atakuwa mzungumzaji tu, atazungumza na yeye mdogo, na subhanallah, na yeye kwa kwenye manake radhi ni mtoto mdogo mchanga. Nzen atakuwajibu kwenye Surat Maryam aliposema taban istihfadhi, lakini bima maana inno mie, kwa ufupi maneno alikuwa kazungumza inno yeye mtoto nini, sio nabiyullah yeye kadha. Insha Allah biidhnillahi taala, ikiwa itawezekana niwatolee akhawati hiyo aya. Subhanallah, mazungumzo mazuri kabisa katika sura ya Surat Maryam, vipi alipokuwa mdogo, vipi anavyowajibu wale qaum walikuwa wamemzulia mamake, thumma faashara ilayhi, akaashir ilayhi, vipi alivyowajibu. Faidhan Allah subhanahu wa ta'ala akasema hapa wayukallimu nnasa fi lmahdi wa kahlan wa min as-salihin, na kadhalika atakuwa min as-salihin, sira yake na kauli yake na amali zake zote nzuri, na atakuwa mkamilifu kwenye ile nini yaitwaje wahi na ile risala ataipeleka mpaka na yeye bado kahla. Wajua ndo nini kahla? Kahla yani mzee kabisa, yani atakuwa yeye aipeleka ile risala toka yeye mtoto mchanga mpaka na yeye mtu mzima kabisa. Subhanallah. Wa min as-salihin, na ataendelea na usalihina wake na sira yake nzuri na kauli yake nzuri. Subhanallah. Hapo alisema nini Sayyida Maryam? Ilikuja ustajabia ujio wa Sayyida Maryam, akasema nini? Qalat rabbi anna yakunu li waladun wa lam yamsasni bashar. Qalat rabbi anna yakunu li waladun wa lam yamsasni bashar. Subhanallah, yawezekana mie ya Rabbi kuwa na mtoto na hajanigusa bashar, mtu hajanigusa mie. Qala kadhalika Allahu yakhluqu ma yasha idha qada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Subhanallah, khalas, amri Allah qudi, Qala kadhalika Allahu yakhluqu ma yasha. Hili jawabu lilokuja anna Allah subhanahu wa ta'ala kataka yakhluqu ma yasha, انزين, lianno yeye ndo mweza, na idha arada qudhiya. Shu tazama hapa imesema idha qada amra, yani khalas qudiya al-amr. Ikaqadi Allah subhanahu wa ta'ala amran, yasema nini? Fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Wajua ndo nini fa innama yaqulu lahu kun fayakun? Yani hakuna muhla, hakuna subra, hakuna chote, yalla kun fayakun, khalas. Hakuna kusema hivi na amri inda Allah ikaja kun fayakun. Akhawati, subhanallah. Ha, sisi tutaamal na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala, Rabbi alladhi khalaqani wa khalaqak. Nzen, haqiqatan hizi aya biamana, yani nazungumzia haqiqa, yani hizi aya nkazisoma mi mwenyewe nafsi yangu, mi an nafsi, nazungumzia nafsi yangu. Nzen, nasema inno Allah subhanahu wa ta'ala, ya Rabbi tusameh, inno hatujui vipi yani kutaamal au kuwa sisi kuwa kusurrender lillah subhanahu wa ta'ala, khudu' tam, khudu' tam lillah subhanahu wa ta'ala. Sala zetu khushu' ni tuseme nini? Nasal Allah al-afwa wal afia. Anzen, wudhu wetu yani هم kadhalik bin adam subhanallah, yani sarahatan mambo mengi yanayotokea, mtu utaona tawadha kama hajatawadha, asali kama hajasali, yani sote tuko kwenye makosa, sote kwenye taksir, tuna mitihani mingi, na kila mmoja ataka atia, ataka kitu inda Allah subhanahu wa ta'ala, na ataka redi, Rabbi nipe. Haiwezekani. Idha kan maanbiya, idha kan Sayyida Maryam, hizi hapa dalail, hizi hapa dalail, alibada alibada alibada, aldhikr aldhikr aldhikr. Nzen, yani hizi ayat zote zazungumzia inno chochote unachokitaka, nzen, kuwa uko karibu na Allah utakipata, na wallahi hata kama hujakipata, nzen, ukishakuwa kwenye karibu inda Allah, basi huwa umeshapata kitu kikubwa. Tizama shu maanatu alhikma. Alhikma, taali ya abdi id'uni astajib lakum, taali ya abdi, nzen, i'budni, nzen, njoo uniabudu, ti'ni, nzen, taati Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa wewe ukishakaribia akhawati, ukishakuwa karibu inda Allah, ukishakuwa mwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, ukishataladhadh biibadati Allah subhanahu wa ta'ala, hapo umepata kitu, hujapata kitu wala hujali, lianna umepata kitu kikubwa kuliko kile ulikuwa umekitaka, alla wa huwa qurbillah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah akhawati, sidhani kama itakuwa kuna kitu kikubwa binadamu unachokitaka duniani kithi unavyotamani ugoke qarib inda Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah. Akhawati alazizat, alaya inakuja isitoshe inno Sayyidina Isa makana aliyowekwa na Allah subhanahu wa ta'ala hiyo wajihan, na katika dunia risala, na al-akhirah takuwa min al-muqarrabin Allah subhanahu wa ta'ala, na yukallimu an-nasa fi al-mahdi wa kahla, na yote hayo, na bado Allah subhanahu wa ta'ala asema nini? Wayuallimuhu al-kitaba wal-hikmata wat-taurata wal-injil. Bado atakuwa mfundisha, atampa ilmu. Ilmu ya nini? Alkitab اللي هو التوراة والإنجيل iliyoteremka katika Saidina Musa na al-Injil al-munazzal yake yeye. Nzen, walhikma, waman utiya alhikma utiya shay'an, kitu kikubwa. Hakuna kama hikma, subhanallah. Hakuna mtu yote anayomiliki hikma ila mwenyewe Mwenyezi Mungu aliwachagua waja wake. Wat-Taurata wal-Injil. Nzen, yuallimuhu alkitaba, alkitaba اللي huwa kuandika na kuandika kwa khat. Nzen, hii katika khasais aliyopewa Sayyidina Isa. Walhikma, alilmu nafi' yote alopata, atakuwa na alikuwa mtu wa hikma na wa ilmu.
Na isitoshe na walhikma wattaurata walinjil, na hakadhalik kujua at-Taurah walinjil. Subhanallah, hayo tu, la na mengine. Wa rasulan ila bani Israila anni qad ji'tukum biayatin min rabbikum anni akhluqu lakum min at-tini kahay'ati at-tayri fa'anfukhu fihi fayakunu tayran bi'idhnillah. La, wa rasulan ila bani Israil. Rasulan yani ni nabii, atakuwa na risala na hijja na sidq, risala yake atakuwa ipeleka kwa Bani Israil. Hal atakuwa basi ana hiyo hijja tu? La, Mwenyezi Mungu atampa na ayat. Ndo nini ayat? Mu'jizat. Alipokwenda alipowakabil ili huwa mabani Israil, akawaambia nini? Anni qad ji'tukum biayatin min rabbikum. Azungumza nao, nimewajia kwa nini? Kwa risala. Risala hiyo kutoka nini? Kutoka inda Allah subhanahu wa ta'ala, min rabbikum, yani katika kuwafahamisha inno hii risala sio kutoka kwangu, inama kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, alikuumbeni nyie na aloniumba na mie. Subhanallah. Anzeni risala hiyo nini? Risala yenyewe au aya hizo, ayat almu'jizat katika hiyo risala aliopewa huwa risala nubuwa, lakini wapate kusadiki kajia nini? Qad ji'tukum biaya, اللي huwa aya almu'jiza min rabbikum. Hii aya اللي huwa almu'jiza nilowajia imetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa muujiza gani? Ya kwanza achukua udongo amwambie nini? Anni akhluqu lakum, inni mimi naumba, lakum min at-tini, nachukua tin nzen nkaifanya kama haia ya ndege, thumma faanfukhu fihi, thumma faanfukhu fihi, yani kama kuipuliza, thumma gauka nini ndege, lakini biidhni nani? Biidhni llah. Yani ukhti wa akhui wa kulli man yasmauni, huwezi kufanya chochote katika dunia, amali yoyote sawaan katika dunia unaokusudia wewe kazi au kutoka au kwenda au hatua yako nini, illa biidhnillah, illa idha adhina Allah. Anni akhluqu lakum min at-tini kahay'ati at-tayri fa'anfukhu fihi fayakunu tayran biidhnillah. Na nini tena? Muujiza gani niliwajia na umekuja kwa nani? Inda Allah subhanahu wa ta'ala. Almuujiza hiyo, wa ubri'u al-akmaha wal-abrasa wa uhyi al-mauta biidhnillah. Subhanallah. Wa ubri'u al-akmaha, al-akmaha كلمة wa ubri'u اللي هو شفاء, إنه agauka yani kama ni tabib shifa, amwishfi alikuwa nini? Alikuwa haoni, nzen akamjalia aona, na al-abrasa alikuwa na balanga, nzen akapona, na uhyi alikuwa mathalan almayit, nzen amrudisha katika hai, lakini kullaha biidhni man? Biidhni llah. Na yote hizo muujizat zimekuja kwa ajili ya nini? Kwa ajili apate kufahamu inna huyu nabii walaysa ibnullah, inna huyu nabii walaysa ibnullah, wa rasulan, ni rasulan ila bani Israil. Nzen na kingine, wa unabbiukum bima ta'kuluna wama tadakhiruna fi buyutikum. Subhanallah. Aje sasa hivi mtu akwambie, sikiliza fulani, wewe una mchele sasa hivi kwenye store yako una mchele, una vitunguu, una kadha, una kadha, una kadha, una kadha. Wewe wastaajabu, huyu mtu mimi haishi na mie, kajuaje yote nilikuwa ninayo? Wa unabbiukum bima ta'kuluna, wa unabbiukum, na nawapeni habari anwaa mlokuwa mnacho katika chakula, bima ta'kuluna, katika hiyo vyakula mlokuwa mnao, wama tadakhiruna, yani mwala nini na mwa eka nini kwenye store zenu, fi buyutikum, Yani najua mlokuwa mnala mnakula, na najua kadhalik mlichokiweka katika nyumbani zenu ambapo mpate kukitumia katika future yenu. Subhanallah. Yamalizikia aya, inna fi dhalika laayatan lakum in kuntum mu'minin. Inna hii muujiza zenu na hija hizi muujiza nilopewa, wa innama huwa ni alama kwa ajili yenu nyie, goke alama wadhiha, mpate kusadiki inno kuna Mungu aloniumba mie na nyie. Fa idha nu'buduhu in kuntum, hapa idha kan munsadiki, na ikiwa nyinyi mu'min kwelu, fa idhan hizi awamir zote muujiza zote kanipa Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah. Bas hiyo la, tuendeleeni. Wamusaddiqan lima baina yadayya min at-taurati waluhilla lakum ba'dha alladhi hurrima alaykum wajitukum biayatin min rabbikum fattaqullaha wa ati'un. Subhanallah. Kitu gani kingine? Wamusaddiqan. Nzen, wamusaddiqan yani Sayyidina Isa alipokuja, nzen, na yani sio rasulan, sio zile muujizat lozopata, la, wa inma musaddiqan yani muqarraran muthabbitan, inno kwa ile kuja nacho at-Taurah اللي هو qabli, اللي هو ilikuwa imekuja bishara. At-Taurah ilikuwa ya Sayyidina nani? Musa, ilikuja imekuja bishara kama atakuja nabii pia aitwa Isa. Nzen, lakini kuna baadhi ya mambo katika Bani Israel walikuwa mikatazwa time hizo ikula, iliwa nini? Samaki, nyama, kalibil na mafuta na nini. Fa idhan Sayyidina Isa alipokuja katika akasema nini? Wajitukum biaya, inno aya aliyotupela Allah subhanahu wa ta'ala اللي هو nini moja katika hiyo, waluhilla lakum, astaghfirullah, asema wa musaddiqan lima baina yadayya min at-tawrat waluhilla lakum, yani ni wahalalishe mlokuwa baadha iliyopita mloharimishwa nayo, اللي هو waluhilla lakum ba'd alladhi hurrima alaykum. Nini waliharimishwa? اللي هو السمك na nyama na kila kitu waliharimishwa katika at-Taurah ambapo wasile, lakini alipokuja yeye na al-Injil wakaruhusiwa kula vitu kama hivyo. Nzen, lakini nini tena? Wajitukum biayatin min rabbikum, nimekuja na aya na muujizat عند من؟ عند Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini madhumuni yake nini? Fattaqullaha wa ati'un. Idhan mkweni kumcha Mungu Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ati'un yani sawa wamtii Sayyidina Isa taa, la, wa inma wa ati'un kwa awamir nilowaletea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yani sawa mtii wao, wa inma taa watakumtii wao liajili yale mambo aliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mwisho wa aya ya 51 ambapo ndo tumaliza kipande hichi chote ili huwa ya Sayyidina Maryam na muujizat za mtoto wake. Subhanallah, alisema nini? Inna Allaha rabbi wa rabbukum fa'buduhu hadha siratun mustaqim. Inna Allah, ameonyesha sio msimtii mimi mkafikiria mimi ndio nafanya hivyo kadha, la. Inna Allaha rabbi wa rabbukum fa'buduhu, tumwabudu na nyie mwabudu, fa'buduhu hadha siratun mustaqim. Ya akhawati, siratu mustaqim kitab Allah, siratu mustaqim kalam Allah, siratu mustaqim maneno aliyotuletea hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam na maanbiya wote waliokuja waliopita kabla dhalik. Lazim ya akhawati tujue ndo nini hadha siratu mustaqim. Siratu mustaqim hadha alkitab. Tukifahamu tumwabudu Allah biyaqin wa nur, biyaqin wa nur. Subhanallah. Faidhan fattaqu llaha wa ati'un. Allah subhanahu wa ta'ala atakatumtaqi Allah subhanahu wa ta'ala na tumtii bas Allah subhanahu wa ta'ala, lianna Allah rabbi wa rabbukum fa'buduh. Hizi ayat, inna Allah rabbi wa rabbukum fa'buduh, hizi ayat tupate kujua akhawati, inna al-ibada lillah subhanahu wa ta'ala.
Na anna Allah rabbi rabbil jamii, rabbil jamii, rabbi wetu sie na rabbil anbiya. Yani kwa ufupi, inno msinifikirie inno mimi ibnullah, wa innama mimi kama nyie, mimi ni bin adam kama nyie, mimi nimeumbwa kama nyie, na mimi wa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Falidhalik msiseme inno mimi ni mtoto wa Mwenyezi Mungu. Subhanallah. Inna Allaha rabbi wa rabbukum fa'buduhu hadha siratun mustaqim. Akhawati alazizat, biidhnillahi ta'ala tutaendelea ma baada dhalik mazungumzo insha Allah. Mwenyezi Mungu akatupa nafasi na akatupa ayyam akatuasiria insha Allah, tuwafiq insha Allah kuweza kuendelea Surat Al-Imran. Faidhan akhawati alazizat, Allah subhanahu wa ta'ala hataki kitu juu yetu sie ila tumwabudu na tufatize awamir zake na tufatize sirati Allah subhanahu wa ta'ala اللي huwa siratul mustaqim. Awalan hapa Saidina Isa aliposema inna Allaha rabbi wa rabbukum fa'budu hadha siratun mustaqim, na katika surat ya Al-Fatiha sisi twasema nini kila siku? Ihdina, اللي huwa hidaya sirata, ihdina sirataka almustaqim. Yani subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala katufunza, atufundisha daiman wa abada. Yani surati al-Fatiha sisi twaisoma kwa siku mara ngapi? Mara chungu zima akhawati. Katika time ya sala peke yake, sala twaisoma kwenye sala moja kama salati dhuhur 4 marat, kama salati al-asr 4 marat wa hakadha. Twasema hilo hilo neno ihdina sirata almustaqim, ihdina sirata almustaqim. Faidhan akhawati, nasiha lillah linafsi walikum, inno tuombe daiman hii dua ihdina sirata almustaqim juu ya nafsi zetu na juu ya watoto wetu na famili zetu. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إن عبادك بني عبادك بني أماتك ناصيتنا بيدك، ماض فينا حكمك، عدل فينا قضاؤك. نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك، أن تجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا. اللهم اجعلنا من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا وارزقنا من حيث لا نحتسب. اللهم يا رب يا رحمن يا رحيم اهدنا وثبتنا يا الله. اللهم ثبت ألسنتنا بذكرك دائما وأبدا يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.